Yes, yo Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo ningependa tuongelee kidogo kuhusiana na sikukuu za Christmas. Wewe mdau wangu wa Thejinnaz, sikukuu ya Christmas inachukua nafasi gani kwenye maisha yako, na huwa unajifunza nini kupitia sikukuu za Christmas? Kwani ni sikukuu ambazo zimekuwa zikitokea na kujirudia miaka hadi miaka. Sijui wewe unaongeleaje kuhusiana na Christmas? Tumeona baadhi ya familia tayari wameshaanza kujipanga kwa ajili ya kupokea sikukuu ya Christmas. Ukiangalia kama Zari the Boss Lady tayari amepiga picha nzuri kabisa akiwa na watoto wake wakiwa wamevalia nguo nyekundu ambazo zimeandikwa Merry Christmas. Yani inaonyesha wazi kuwa wamejipanga vilivyo. Unajua Christmas ni sherehe kubwa sana. Tunajua kuwa Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini ukifuatilia vitabu vingi kuna maana nyingi sana za kuhusiana na Christmas, lakini sisi hatuendi huko. Sisi tunaangalia shangwe ambalo litafanyika siku ya Christmas. E bana Shira, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Vizuri.
Wewe una kipi cha kuambia watu wote ambao wamejipanga kwa ajili ya kusherehekea siku ya Christmas?
Nawaambia kuwa hiyo sherehe itakuwa maalum kwa kuzaliwa kwa Kristo.
Yes, safi. Hansi, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanaendaje?
Vizuri.
Wewe unawashauri vipi watoto ambao wataenda kutembea Christmas? Unawashauri vipi yani watoto wenzio ambao wanapenda kwenda kutembea sikukuu za Christmas, wanatakiwa wachukue tahadhari gani?
Tahadhari ya kuhusu ukivaa nguo za kanisani unafukuzwa.
E bwana, hiyo ndio mbio za kuelekea Christmas. Hawa ni wajomba. Mcho hapa bana Henry, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe una kipi cha kuwashauri wadau wote ambao wanaisubiri Christmas kwa hamu sana? Wewe Christmas ungependa kula nini?
Christmas tupenda watu wote kula chipsi na tomato tunaweka kule kule na keki na kila kitu wanachokitaka.
Okay, au ni moja kati ya wajomba wakitoa maoni yao kuhusiana na Christmas, vyakula wanavyopenda kuwaasa watoto wenzao huko siku hiyo, siku ya Christmas, kwa sababu hii ni road to Christmas. Watu wamejipanga kikamilifu kabisa kuhakikisha kwamba Christmas inakuwa njema na inakuwa nzuri sana na inakuwa siku ya kukumbukwa.